Wa Paris Saint-Germain PSG na nyota wa kimataifa Morocco Achraf Hakimi ameitwa mahakamani kujibu tuhuma za ubakaji zinazomkabili tangu Februari 23. Kwa mujibu wa taarifa za uchunguzi, mwanamke mwenye umri wa miaka 24 alidai kuwa Hakimi alimbaka nyumbani kwake katika eneo la Val-de-Marne kusini mashariki mwa jiji la Paris, Ufaransa. Tukio hilo lilisababisha kufunguliwa kwa uchunguzi rasmi na sasa kesi hiyo imeamriwa kuendelea mahakamani. Iwapo mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 27 atapatikana na hatia, anaweza kukabiliana na kifungo cha miaka 15 jela. Iwapo mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 27 atapatikana na hatia, anaweza kukabiliana na kifungo cha miaka 15 jela kwa mujibu wa sheria za Ufaransa. Hakimi amekuwa akikanusha vikali tuhuma hizo. Kupitia ujumbe aliouandika katika mtandao wa kijamii wa X, Hakimi alisisitiza kuwa ana imani ukweli utaweka wazi mahakamani. Leo tuhuma za ubakaji pekee inatosha kumpeleka mtu mahakamani. Hili sio jambo la haki kwa wasio na hatia wala kwa waathiriwa wa kweli. Ninasubiri kwa utulivu kesi hii ambayo itaruhusu ukweli kujulikana hadharani. Wakili wake Fanny Collin amethibitisha kuwa kesi hiyo imeamriwa kuendelea mahakamani, huku mwendesha mashtaka wa eneo la Nanterre, viunga vya Paris, akithibitisha uamuzi huo. Maendeleo ya kesi hii yanatarajiwa kufuatiliwa kwa ukaribu kutokana na umaarufu wa Hakimi katika soka la kimataifa. Hii ni news update ya Cawabe Media.